Wazo. Wazo kama nyenzo ya kusababisha maangamizi au mafanikio katika vita ya kiroho. Wazo kama nyenzo ya maangamizi au mafanikio katika vita ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Kwa leo tutaangalia wazo, kwamba namna gani wazo shetani anaweza kulitumia kukushambulia, au namna gani wazo Mungu anaweza kulitumia kukuinua. Shetani au Mungu ni vitu vya kiroho, ni vitu vya rohoni. Wao vinajaribu kushambuliana. Kwa kila mmoja akitaka afanye kitu hapa duniani anaangalia mtu. Akishaangalia mtu anampa wazo. Lile wazo litakaa ndani, ataanza kulichakata. Akianza kulichakata linatengeneza fikra. Zile fikra baadaye mwisho wa siku zinampa, anatoa maamuzi. Ili shetani akamilishe kitu chake, anatafuta mtu, anampa wazo. Lile wazo linakuwa linamtafakarisha kwenye fikira zake. Baadaye lile wazo linakuwa linamzungumzisha, linampa maelekezo nini cha kufanya. Lile wazo ambalo shetani amemwekea mtu huwa linampa maelekezo mtu nini cha kufanya. Vivyo hivyo na Mungu. Neno Mungu anasema kwamba Mungu anatafuta mtu, atafuti watu. Anatafuta mtu, akishatafuta mtu anampa wazo. Lile wazo linaanza kumguide na kumuongoza nini cha kufanya. Lile wazo likija linakuwa lina nguvu. Lina nguvu, lina nguvu, linamsukuma na kumshawishi mtu achukue maamuzi. Wazo linapokuja kwa mara ya kwanza huwa lina nguvu, limebeba nguvu inayofanya msukumo na kumsukuma mtu alichukulia hatua. Kuna namna fulani ambapo ulimwengu wa roho unafanya mambo. Ulimwengu wa roho unafanya mambo, unapambana wenyewe kwa wenyewe. Kwa kuna roho ambazo zinaendelea kutapakaa. Zinaendelea kutapakaa. Na hizo roho huwa zinakuja kama wazo. Linapomwingia mtu linakuwa lina nguvu ambayo linajaribu kumsukuma mtu ili atimize jambo fulani. Tusome Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5. Wakorinto wa pili sura ya 10 mstari wa 5.
Korinto wa pili sura ya 10 na mstari ule wa 5, nitasoma kwa jina la Yesu. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Hemu anzia mstari wa 3.
Mstari wa 3 nasema, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Tukiangusha mawazo ya kila kitu, tukiangusha mawazo ya kila kitu kilichojiinua, kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu, na kuteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo.
Haya, nitarudia. Inasema hivi, maana ingawa tunaenenda katika mwili, hatufanyi vita kwa jinsi ya mwili. Maana silaha za vita vyetu si za mwili, bali zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome. Mstari wa 5, tukiangusha mawazo na kila kitu kilichoinuka kijiinuacho juu ya elimu ya Mungu. Tukiangusha mawazo na kila kitu kilichojiinua juu ya elimu ya Mungu. Anaendelea anasema hivi, na tukiteka nyara kila fikra ipate kumtii Kristo. Kwa kuna namna fulani ulimwengu wa roho unapotaka kufanikisha jambo unaachilia wazo kwa mtu. Kama ulimwengu wa roho unataka ushambulie familia fulani, au kama ulimwengu wa roho unataka ushambulie kanisa fulani, kuna kikundi kidogo cha watu ndani ya familia, au kuna mtu fulani ndani ya familia, au kuna kikundi fulani cha watu wachache ndani ya kanisa, shetani anatia wazo ambalo linakuwa ni kinyume. Kwa Biblia inasema hivi kwamba silaha za vita vyetu si za mwili, bali zinaweza katika Mungu, tukiangusha kila wazo na kila fikra inayojiinua juu ya elimu ya Mungu ipate kumtii Kristo. Kwa unashangaa sasa, ulikuwa unafanya vizuri, lakini baadhi ya kikundi cha watu, baadhi ya marafiki zako, unashangaa wanaanza kukuchukia bila sababu. Kwa nini? Kwa sababu unapofanya kitu, shetani amejaribu kukushambulia, amekushindwa. Kwa anatafuta watu wale wa karibu, anawapandikizia wazo. Lile wazo linakuwa fikra, linaanza kuwaongoza. Linaanza kuwaongoza, unashangaa anaanza kukuchukia bila sababu. Kwa anapandikiza wazo kwa mtu wako. Kwa nini? Kwa sababu amekutafuta wewe, amekushindwa. Kwa anaingilia weza kwa mume wako, anampandikizia wazo. Unashangaa mume wako anaanza kuchukia bila sababu. Kwa nini? Kwa sababu ni roho iliyemwingia. Wazo likiingia huwa lina nguvu. Linakuwa na nguvu ambayo linamsukuma mtu atimize, linamsukuma mtu afanye jambo. Kama shetani anakutafuta wewe, amekukosa, basi atatuma wazo kwa mume wako. Kama mume wako hayuko vizuri kiroho, lile wazo likimwingia litaanza kumpushi ili awe kinyume na wewe. Kwamba tukiangusha kila wazo linalojiinua juu ya elimu ya Mungu. Kwa wazo shetani alitumia, akitaka kuangusha kanisa, anaangalia watu ambao ni legelege ndani ya kanisa, basi anawapandikizia. Akishawapandikizia hilo wazo, na linakuwa linafanya kama linawasukuma ili wainuke juu ya kupinga. Bwana Yesu asifiwe. Kwa shetani anatuma wazo. Akishatuma wazo, lile wazo linaanza kumsemesha, linamzungumzisha mtu, linaanza kumpa maelekezo huyo mtu, aanza kushambulia. Kama mchungaji amesimama vizuri, basi shetani anaangalia namna, anaangalia mshirika ambaye yuko legelege, anampa wazo. Lile wazo linaanza kumuongoza ili kumshambulia. Kwa wazo linaweza kutumika kama njia chanya au hasi. Njia hasi pale ambapo linaingia kukuongoza kufanya uadui juu ya mtu mwingine. Kwa unakuta wewe unakuwa kama nyenzo. Unakuta unaanza kumchukia mwenzio bila sababu. Kwa nini? Kwa sababu kuna nguvu iliyokuvamia. Kuna mambo ambayo huwa yanatoa sauti ndani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tuangalie huku, tuangalie huku, tuangalie huku, tusiangalie kwenye, tuangalie huku. Kuna vitu vingi ambavyo huwa vinatoa sauti ndani ya mtu. Takupa sample ya vitu vitatu. Kitu cha kwanza ambacho kinatoa sauti ndani ya mtu ni mwili. Mwili huwa unatoa sauti ndani ya mtu, unamzungumzisha. Kitu cha pili ni roho. Roho huwa inatoa sauti ndani ya mtu, inamzungumzisha. Lakini kitu cha tatu ni wazo. Wazo nao likiingia huwa linamzungumzisha mtu. Kwa kama ni adui ametuma wazo kwa mtu, lile wazo linakuwa lina nguvu, linamzungumzisha mtu, likimpa maelekezo nini cha kufanya. Kwa kama wewe labda umesimama ndani ya jamii yako au ndani ya familia yako, shetani akikukosa wewe anaangalia yule ambaye yuko legelege ndani ya familia, pia anampandikizia hilo wazo. Lile wazo linaweza kumtafakarisha ili liwe adui juu yako. Kwa kinachotoa sauti ndani ya mtu ni mwili, cha pili ni roho, cha tatu ni wazo. Ngoja tuangalie kuhusu mwili. Wagalatia 5:17. Wagalatia 5:17. 5:17. Tuangalie jinsi mwili na roho vinavyotoa sauti ndani ya mtu.
Nitasoma kwa jina la Yesu.
Amen.
Wagalatia 5:17 inasema, kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho hushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kuifanya mnayoyataka.
Kwa sababu mwili hutamani ukishindana na roho, na roho hushindana na mwili. Kwa maana hizi zimepingana hata hamwezi kufanya mnayoyataka. Kwa mwili unatoa sauti na roho pia inatoa sauti. Kwa sauti ya mwili na roho huku ndani wao vinapingana. Sauti ya mwili na sauti ya roho huwa vinapingana. Kwa wanajikuta mtu yuko njia panda, anashindwa ni kitu gani cha kuchagua. Lakini pia wazo huwa linatoa sauti, linampa maelekezo mtu ni kitu gani cha kufanya. Mungu akitaka kufanya jambo lake anatafuta mtu. Anatafuta mtu. Akishatafuta mtu, akishampata, anampa wazo. Tunasema idea. Anampa wazo. Akishampa wazo anakaa chini, anaanza kutafakari. Anaanza kuliprocess. Na linakuwa lina nguvu, linakuwa linampa maelekezo nini cha kufanya. Lakini pia lile wazo huwa linakuja na mzigo. Linakuja na mzigo. Linakuja na nguvu ambayo inamsukumiza mtu ili imsaidie kufanya. Kwa ile idea au lile ono ambalo linakuja huwa linakuja na mzigo. Kwa huyu mtu hata kama akipinda na litimiza, hata kama kuna watu wengine watakuja waanze kufanya kitu hicho hicho, hawatofanya kwa mzigo kama jinsi yeye anavyofanya. Inawezekana jambo hilo hilo watu wengi wanafanya, lakini yule ambaye amepata wazo anafanya kwa mzigo zaidi. Kama Mungu akimpa wazo au idea mchungaji, yule mchungaji akashare idea kwa washirika, washirika watafanya tu kwa namna, lakini mchungaji atafanya kwa mzigo. Kwa nini? Kwa sababu lile wazo ndo amelipokea yeye mwenyewe kutoka kwa Mungu, kwa atalifanya kwa mzigo. Kwa atalifanya kwa mzigo, kwa mzigo ambao ni tofauti na wale washirika wanavyolifanya. Kwa sababu linapokuja kwanza linakuwa lina nguvu, linakuwa linamzungumzisha huyu mtu, lakini pia linakuwa linabeba na mzigo wa kumfanya huyu mtu hata kama atapitia magumu anakuwa mvumilivu.
Shetani vile vile anapompa mtu wazo la uharibifu huwa anatia nguvu na kumpa mzigo. Kwa anajikuta kama anaumia, anajaribu kujitahidi, anajaribu kujitahidi. Na furaha yake ni kwamba lile wazo linapotimia inakuwa ni furaha kwake. Sasa tuangalie sasa upande wa hasara, upande wa hasara, upande wa adui. Kipengele cha kwanza. Kipengele cha pili tutaangalia upande wa faida, upande wa Mungu. Kwamba namna gani sasa adui anaweza kutumia wazo kushambulia kazi ya Mungu. Adui anaweza kutumia wazo kushambulia kanisa. Adui anaweza kutumia wazo kushambulia familia. Kama ilivyo pande zote kwamba Mungu huachilia wazo, lakini shetani pia anaachilia wazo kuleta mashambulizi. Na pia huwa anajaribu kuzuia lile wazo chanya. Kwa shetani analitumia kama mashambulizi. Cha pili, huwa anafunga yale mawazo chanya yasije. Kama kuna wakati ambao unatakiwa kupata wazo la kukufanikisha, shetani anajaribu kulifungia ile lisifanikiwe. Tunaanza kwa mfano kwa ndugu au na familia. Kama labda mtu alikuwa anafanya mambo yake, pale, akianza kufanikiwa kidogo, akianza kukazana, familia inamsupport. Lakini ikifika wakati ambao anaanza kuwazidi wengine wanafamilia, pale pale shetani wanatoa wazo, wanaanza kumgeuka, wanaanza kuwa na kinyongo. Wanaanza kuwa na kinyongo. Au kwa muda mwingine kuna jambo lako linafanikiwa, unalifanya vizuri, au wewe ni pastor, unaomba Mungu, maombi yanaenda vizuri, kanisa linaenda vizuri, lakini kwa namna moja au nyingine shetani anaweza kutia wazo kwa mtu wa familia yako au kwa mkeo. Unashangaa unatoka kanisani umehubiri vizuri, lakini unaporudi nyumbani unakuta mke amenuna. Amenuna na bila sababu yoyote. Kumbe kuna kitu shetani amepandikiza kule. Kwa nini? Kwa sababu ameshindwa kukupata wewe moja kwa moja. Unakuwa tu amenuna bila sababu. Kwa amepandikiza wazo huko. Tuangalie Yohana 13 mstari wa 27. Yohana 13 mstari wa 27. Jinsi wazo linavyotumika kama njia ya mashambulizi. Yohana 13,
Yohana 13
mstari wa 27.
Na mstari ule wa 27. Nitasoma kwa jina la Yesu. Na baada ya hilo tonge shetani alimwingia. Basi Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi.
Tarudia.
Nirudie. Na baada ya hilo tonge shetani alimwingia. Basi Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi.
Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuanze 26. Nilikuwa nasema hivi, basi Yesu akajibu, ndiye mtu yule nitakaye Mtoelea tonge na kumpa. Akatolea tonge, akalitoa, akampa Yuda mwana wa Simioni Iskarioti. Na baada ya hilo akampa Yuda mwana wa Simoni na baada ya hiyo tonge shetani akamwingia. Basi Yesu akamwambia, uyatendayo yatende upesi. Hasa hapa tunaona shetani anamwingia Yuda, na Yuda naye akamsaliti Yesu. Kwa shetani akuja kama mzima mzima, lilienda kama wazo kwa Yuda. Kwa shetani anapotaka kushambulia, anaangalia wale watu ambao mko karibu nao mnaozungukana, anatia wazo. Shetani akaona ni vigumu sana kumwingia Yesu, kwa akaona atafute mtu wa karibu, akampa wazo. Shetani akamwingia wa Yuda, lilikuwa kama ni wazo kwa Yuda, likaanza kumtafakarisha kwamba nikizipata hizi 30 nitatajirika na Yesu atakimbia wala hawataweza kumkamata. Kwa hiyo Yuda kipindi anamsaliti Yesu hakujua kwamba yatatokea yote, lakini wazo liliingia. Lilipoingia likaanza kumsukuma atende, lakini hakujua kwamba linamuelekeza sehemu ambako siko. Kwa kuna namna moja nyingine, ndugu zako kama ukiweza mafanikio, shetani akikushindwa anaangalia wale watu wa karibu, anaangalia mmojawapo, anamtia wazo. Lile wazo linamtia msukumo, likimuelekeza namna ya kukushambulia wewe kushuka chini. Kama ni mchungaji amefanikiwa sana, shetani amemshindwa, basi shetani ataangalia ndani ya kikundi cha washirika wale ambao wako legelege, atatia wazo. Lile wazo litaanza kuwaendesha na uanze kuwa kinyume na mchungaji ili huduma ianguke. Au kama shetani ameshinda kulishambulia kanisa, basi ataangalia majirani wa karibu, anawatilia wazo ili waanze kuwa kinyume na kanisa ili kazi ya Mungu irudi nyuma. Tulipoenda kule kwenye mkesha kwa mchungaji Otieno, kuna magumu walipitia. Alianza kipindi ananirudisha, alianza kusimulia namna gani yani walipitia changamoto. Ilifika mara mpaka wakafukuzwa yule uwanja wa kanisa. Kwa hiyo wakaenda kujenga kanisa pembeni. Kwa hiyo kuna namna moja shetani aliwashinda wao. Kwa hiyo shetani akatumia wale watu wanaomiliki viwanja ili wawasumbue. Kwa hiyo shetani akikushindwa, anaangalia yule mtu wa nje ambaye ana asili maisha yako, anampa wazo la kufanya wewe ushindwe. Ye mwenyewe hawezi kujua, atashangaa tu tayari anaanza kuwa na chuki juu yako, atashangaa tu tayari anaanza kuwa na kinyongo juu yako bila hata yeye kujua. Kwa nini? Kwa sababu wazo ni kama roho ambazo zinatoka ulimwengu wa roho zinaingia kushambulia. Basi tusome Luka 5:22. Luka 5:22. Jinsi wazo linavyotumika kama nyenzo ya mashambulizi ya kiroho.
Luka 5 mstari wa 22 nitasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Na Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu?
22 nangu anasema kisha sura ya 5 mstari wa 22 nangu anasema mstari wa 22, naye Yesu alijua hoja zao, akajibu akawaambia, mnahojiana nini mioyoni mwenu? Kwamba kulikuwa na kikundi cha watu ambacho walimfuata Yesu, walikuwa wanamfuata Yesu na kumfuatilia Yesu. Basi kabla hawajaanza kumshambulia Yesu, Yesu akatambua mawazo yao. Yesu alipoona akatambua mawazo yao. Yale mawazo bila wao kujua, kumbe ni mawazo ambayo shetani aliwapandikiza. Walipofika mbele ya Yesu, Yesu akayatambua. Yesu akasema, je, mnawaza nini mioyoni mwenu? Kwa walikuja na mawazo. Yale mawazo shetani aliwapandikiza Wakamfuata Yesu. Walipomfuata Yesu, Yesu akajua mawazo walionayo ndani ya mioyo yao. Kwa adui anaweza kupandikiza wazo kwa mtu wako wa karibu ili kukushambulia. Yesu baada ya hawa kumfuata alitambua mawazo kwamba mnawaza nini ndani ya mioyo yenu, kwamba ni mawazo ambayo yametoka kwa shetani. Yesu akayatambua. Kwa inatakiwa Roho wa Mungu akuongoze. Kama kuna mtu yote wa karibu au kuna ndugu yote wa karibu ambaye anajaribu kuinuka kinyume juu yako, kuna wazo ambalo shetani amempandikizia, kama jinsi Yesu alivyotambua mawazo ya wale waliokuwa wanataka kumshambulia, basi na Mungu akakufunulie. Basi na Mungu akakufunulie. Basi na Mungu akakufunulie. Kama ndugu wameanza kuona kinyongo juu yako, shetani amewapandikizia mawazo wa kukushambulia, Mungu akayafunue. Kama jirani ambaye amepandikizwa wazo la shetani ili kushambulie, limeshindwa katika jina la Yesu. Kama shetani amepandikiza mtu wazo baya juu ya huduma yako, Mungu akalishinda katika jina la Yesu. Shetani anaweza kutuma wazo kwa kikundi fulani cha washirika au kwa jamii inayolizunguka kanisa ili kuleta changamoto kwenye kanisa au kumshambulia mchungaji. Kwa akiona kwamba mchungaji amemshindwa, anaangalia mtu ambaye yuko legelege, anampandikizia. Au kama amekosa mshirika, basi anaangalia nyumba za jirani jirani na kanisa, anapandikiza wazo. Kama kule tulikoenda kwa mchungaji Otieno, walipitia changamoto, walifukuzwa kwenye uwanja wakajenga pembeni kanisa. Kwa nini? Kwa sababu huenda kuna namna moja shetani alishindwa kitu, ndo akapandikiza mawazo kwa wale wanaowazunguka. Shetani akishindwa kumpiga mchungaji au kukupiga wewe, anatafuta kikundi cha washirika walio legelege au majirani, kisha anapandikiza wazo, kama jinsi Yuda, kama jinsi alivyomkosa Yesu, basi akamtafuta Yuda akampandikizia. Chukua picha ya Yesu na Yuda. Shetani alikosa kwenda moja kwa moja kwa Yesu, kwa ikabidi atafute mtu wa karibu ambao ni Yuda, akampa wazo. Hilo ilikuwa ni upande wa adui. Sasa twende kwenye upande wa Mungu sasa, kwamba namna gani Mungu anatumia wazo kukufanikisha. Namna ambavyo Mungu anatumia wazo kukufanikisha. Kuna hitaji lingine unaomba kwa Mungu, lakini Mungu anakupa wazo ili likusaidie kufanikisha. Shetani kwa kutambua hivyo, basi kuna namna ambavyo kuna wakati ukifika wa wewe kupokea wazo kutoka kwa Mungu, anaziba. Kuna umri fulani ukifika, kuna aina fulani ya wazo unatakiwa ulipate. Kwa vijana, umri wa kijana ni umri ambao kijana huwa anatoa maamuzi juu ya maisha yake ya mbele. Kwa ukiwa kijana, kuna aina fulani ya mawazo unatakiwa uyapate. Shetani baada ya kutambua hivyo, huwa anafunga ili usipate hayo mawazo. Utashangaa baada ya umri umeenda sana, lile wazo linakuja kwa kuchelewa sana, kumbe lilifungwa. Ulitakiwa ulipate mwaka jana, lakini shetani alilizuia ukalipata miaka 5 baadaye. Kuna aina fulani ya wazo ulitakiwa ulipate miaka 5 iliyopita. Saa hizi unapitia hali ngumu ya maisha kwa sababu mwaka jana kuna wazo fulani ulilikosa. Saa hizi labda ulitakiwa labda ule uwe Ulaya. Ulitakiwa uwe Ulaya au uwe na kiwango fulani cha uchumi cha maisha, lakini kumbe kuna wazo fulani tu mwaka juzi haukulipata. Kwa kuna namna moja au nyingine, Mungu anapotaka kuinua anaweka wazo. Na mara nyingi kunakuwa ni majira na nyakati. Kuna umri wa ujana, kuna mawazo fulani ambayo Mungu anaachilia kwa kijana ili amfanikishe. Lakini kuna namna moja nyingine shetani anayafungia. Akishayafungia basi kijana anaenda anaenda mpaka umri unapita. Hata kama akiombewa milango ikafunguka, wazo likaja, linakuja kwa muda wa kuchelewa. Kwa inakuwa ni hasara kwamba anaanza kulaumu tu kwamba ningejua mapema, ningejua mapema. Anaanza kulaumu kwa nini? Kwa sababu alitakiwa alipate mwaka juzi. Mnapofanya kikao cha kanisa, unapofanya kikao cha familia, pale huwa mnachangia mawazo. Kuna namna fulani katika ulimwengu wa roho, mlango wa mawazo unatakiwa ufunguke ili yaingie kwenye vichwa vyenu. Unapofanya kikao cha familia au cha kanisa, kuna mawazo fulani yanatakiwa yaingie kabla hamjafikia mwafaka, kabla hamjatoa maamuzi ya kufunga kikao, kuna aina ya mawazo mnatakiwa yaingie. Kwa ndio maana kabla hujaanza kikao lazima uombe ili mlango wa mawazo ufunguke. Kwa nini? Kwa sababu usipoomba shetani anayafungia mawazo. Akishayafungia mtajikuta mnajadili vitu ambavyo sio vizuri. Mnafunga kikao. Mkishafunga kikao, baada ya wiki mbili tatu unashangaa wazo ndo linakuja kwamba nimepata wazo, limeshachelewa. Kumbe ile wazo litakiwa mlipate kwenye kikao kabla mjafunga kikao. Kuna aina fulani ya maamuzi unayatoa yanakuathiri kwenye maisha yako. Kwa nini? Kwa sababu ulitoa maamuzi ambayo kuna wazo fulani lilikosekana. Kwa leo unajutia. Kwa nini? Uliamua kitu ambacho kuna wazo fulani lilipelea kwenye maamuzi, ndio maana unaathirika. Ulivyo leo ni matokeo ya maamuzi uliotoa miaka miwili mitatu iliyopita. Kama kuna wazo fulani lilikosekana la muhimu, basi maisha yako hayatokuwa kwa jinsi yanavyotakiwa. Kwa unapofanya kikao lazima kuna mawazo fulani yapite. Kuna mlango wa mawazo lazima ufunguke. Hasa shetani huwa anaufunga ili mawazo yasiingie. Wanakuuliza kwenye kikao, fulani, unashauri nini? Unaanza kufikiria, yani hauna cha kushauri. Kwani kwa sababu shetani amefunga mawazo. Bungeni kule huwa ni sehemu kuu ya serikali ya kutunga katiba na sheria ya nchi. Kule kuna wabunge ambao wanawakilisha majimbo. Ni sehemu ambayo ni muhimu sana Mungu afungue milango ya mawazo ili wabunge wanapoamua sheria juu ya nchi watoe mawazo chanya. Kama adui akiingilia akifunga mlango wa mawazo, kwa watajikuta wale wabunge wanatoa maamuzi ambayo yanaathiri taifa. Mwisho wa siku taifa linaingia kwenye mateso. Kwa nini? Waliotunga sheria hawakupata mawazo fulani fulani ya muhimu. Kwa nini? Kwa sababu adui aliyafungia hayo mawazo. Kwa unapoomba lazima uombee bunge. Kwa nini? Kwa sababu wale wanatunga sheria. Zile sheria zinakuja kukukandamiza. Kama adui akiwavamia anafunga mawazo ili mwisho wa siku waamue kitu ambacho sio sahihi. Naomba uje usogeze kamera mbele. Kwa unapofanya maamuzi, Kabla haujafanya maamuzi, omba kwanza ili yaje mawazo ya kutosha. Yakishakuja mawazo ndio unafanya maamuzi. Kwa nini? Ukifanya maamuzi mapema bila kuja mawazo ya kutosha, utajikuta unaamua baada ya siku mbili tatu, yale mawazo sasa ndio yanakuja, unaanza kulaumu, ili wazo nitakiwa lingekuja ile siku ya kikao. Unakuta tena ushachelewa. Kuna umri fulani unatakiwa utoe aina fulani ya maamuzi, lakini kwa sababu hayakuwepo unaanza kulaumu. Kwa nini? Kwa sababu kuna aina fulani ya mawazo yalitakiwa aje. Kwa Mungu anapotaka kumfanikisha mtu wake, huwa kuna namna moja nyingine anaweza kutumia wazo. Lile wazo huwa linampa maelekezo ya jinsi ya kufanya. Lile wazo huwa linampa maelekezo ya kitu cha kufanya, na anaangalia majira na nyakati. Kuna wazo fulani unatakiwa ulipate chini ya miaka 20. Kuna wazo fulani unatakiwa ulipate chini ya miaka 30. Kuna wazo fulani unatakiwa ulipate chini ya miaka 40. Lile wazo ambao unatakiwa ulipate chini ya miaka 30, ikivuka likija ushavuka miaka 30, tayari ni hasara. Kwa nini? Kwa sababu adui alilifungia. Utaanza kulaumu. Nimesema kwamba leo unapitia mateso kwa sababu kuna mawazo fulani mwaka jana uliyakosa. Kuna mawazo fulani mwaka juzi uliyakosa. Biashara yako leo haiendi kwa sababu kuna wazo fulani ulikosa. Kuna wazo fulani ulikosa. Hata hao matajiri kina Modeji, kina Bakhresa wenyewe wana pesa. Kwa zile pesa kuna namna fulani wanashindwa namna ya kuzifanyia kazi. Kwa wanachofanya wanaita wale vijana wasomi. Wakishaita wale vijana wasomi, wanaangalia kijana ambao ana wazo, ana idea. Wanatangaza kwamba jamani, kijana kama una idea yoyote, mimi hapa nina pesa, nitakusupport. Kwa wale vijana ambao labda hawana mitaji, wameweza vyuo vikuu, kwa kijana ambaye ana wazo au ana idea, anamuona atakayeshinda basi anapewa mtaji, anaanza kitu, anaanza biashara. Kwa kuna namna moja nyingine, unaweza kuwa unataka kuanzisha biashara, una mtaji wa biashara lakini hauna wazo la biashara. Shetani anazungusha. Ukipata mtaji wa biashara anafunga usipate wazo la biashara. Au kama una wazo la biashara anafunga usipate mtaji wa biashara. Kwa au kina Bakhresa na kina Mo wanaita vijana wana mitaji, wanaita vijana wa vyuo vikuu waliomaliza, wanaangalia kijana ambao ana wazo. Kama ana idea nzuri ya biashara basi wanamsupport. Kwa unaweza kuona jinsi gani wazo ni muhimu sana. Leo unapitia mateso kwa sababu jana kuna wazo fulani ulikosa. Ulifanya maamuzi ambayo kumbe lile wazo lingeingia mapema usingefanya maamuzi hayo. Kuna maamuzi fulani umefanya kwa sababu kuna wazo fulani haukulipata. Na laiti kama lile wazo ungelipata mapema usingefanya hayo maamuzi. Leo hii hayo maamuzi yanakutesa kwa sababu gani? Kwa sababu hayakuwa sahihi. Kumbe lile wazo lingekuja mapema usingetoa maamuzi hayo. Kwa Mungu kuna namna moja nyingine anatumia wazo kukufanikisha. Unaomba Mungu, Mungu nifanikie katika uchumi, nifanikishe kwenye uchumi. Mungu anachofanya anaachilia idea au wazo. Ile wazo linakuwa lina instruction, linaanza kukuzungumzisha, linakupa instruction, linakupa maelekezo ya namna gani cha kufanya, na linakuwa lina nguvu, linakuwa lina nguvu, linakutia nguvu ili Uwe mvumilivu hata kama kuna mazingira magumu. Kwa Mungu anatumia wazo kama njia chanya. Lile wazo linakuja lina nguvu. Linakuja lina some instruction ambazo zinakuongoza. Kama ni biashara, namna gani ufanye biashara. Kama ni huduma, namna gani uenende, usiigeige huduma za wengine. Kama ni familia, namna gani uendeshe familia bila kuigaiga jinsi wanavyofanya wengine. Kwa jinsi gani wazo lilivyo la muhimu. Kwa uombe sana Mungu mlango wa mawazo ufunguke. Mlango wa mawazo ufunguke. Kwa nini? Kwa sababu shetani anafungia hayo mawazo. Kuna idea fulani anazifungia. Kuna idea anazifungia. Kuna mawazo, kuna wazo fulani anafungia. Kuna mawazo fulani fulani mwaka jana shetani aliyofungia hukuyapata. Laiti kama ulingeyapata leo ungekuwa tofauti. Laiti kama ungeyapata labda leo ungekuwa Ulaya labda. Laiti kama ungeyapata labda leo ungekuwa na gari. Laiti kama ungeyapata labda leo ungekuwa na nyumba nzuri. Laiti kama ungeyapata labda leo ungekuwa na hali nzuri fulani tofauti na jinsi unavyohangaika. Kuna kisa kimoja nitakisema. Tumesema kwamba shetani anaweza kufunga mawazo. Kuna mama mmoja ni maarufu tu, aliolewa. Alipoolewa na yule mwanaume wakamhoji kwamba kwa nini ulivunja ndoa yako? Akasema kwamba nilivunja ndoa kwa sababu gani? Kwa sababu mume wangu yani hana mawazo. Yaani kwamba kila nitakachosema ye anakubali. Nikisema hiki anakubali. Tukiwa tunafanya kikao chetu sisi wawili na familia, kila ninachosema anakubali. Wala yeye hatoi maoni. Kwa hiyo anakubali tu, anakubali. Kwa akasema hivi, mimi niliachana na yule mwanaume kwa sababu yule mwanaume hanipi changamoto, yani hanipi challenge. Kila kitu ninachosema anakubali, yani wala hanizuii, yani hazuii, yani hanipi challenge. Yani hanipi challenge. Imagine Pastor JJ, labda umemuoa Mama JJ, mnapofanya kikao cha familia, Mama JJ anatoa wazo fulani kwa ajili ya familia, wewe unakubali tu. Anatoa wazo fulani, unakubali tu. Sasa kwa ile hali Mama JJ akaona kwamba haumpi changamoto ya maisha, kwa anakuacha kwa sababu kila anachokisema unakibali. Ina maana kwako mlango wa mawazo umefungwa, kwamba kile kitu ambacho mke anatoa wewe hauna uwezo wa kuchangia. Kwa hiyo yule mwanamke akamwacha mume wake. Kwa nini? Kwa sababu hampi challenge. Sasa kwa dada ambao mjaolewa, just imagine mume wako ndio hivyo, unatoa kitu unasema yeye anakubali, unasema yani hakuchallenge, unajisikiaje? Unaboeka, sio? Yeah. Kwa mlango wa mawazo huwa sometimes shetani anaufungia. Kwa mnapofanya kikao, kama ni kwenye kikao, mnaomba ili Mungu afungue mlango wa mawazo, Mungu ashushe mawazo mazuri. Mnapomaliza kikao chenu tayari kuna mawazo fulani Mungu amewapitisha. Mnapofanya kikao na mume wako kwenye familia, unaomba Mungu ili Mungu afungue mlango wa mawazo yapite, yaje, ili mnapohitimisha mpate kitu fulani. La sivyo, shetani akifunga mawazo, mtatoa maamuzi ambayo kwa baadaye mtaanza kulaumu pale ambapo wazo jema litapokuja. Kuna umri fulani ukifika unatakiwa upate wazo fulani muhimu. Kuna wazo unatakiwa ulipate chini ya miaka 18. Kuna wazo unatakiwa ulipate chini ya miaka 25. Kuna wazo Unatakiwa ulipate chini ya miaka 30. Ina maana likija nje ya hapo utakuwa umeshachelewa. Kwa kuna umri fulani ukifika, kuna wazo fulani unatakiwa upate. Shetani baada ya kugundua hivyo huwa anafunga. Kuna jikuta unapata baadaye kabisa. Unaanza kusema ningejua, ningejua, ningejua. Leo unapitia changamoto kwa sababu kuna wazo fulani ulitakiwa ulipate lakini haukulipata. Kwenye kikao chochote, kikao cha bunge la nchi, kikao cha familia au kikao cha kanisa, unatakiwa mlango wa wazo ufunguke ili mawazo yapate kuingia, ili unapofikia mwafaka kwenye kikao, unapotoa maamuzi, watoa maamuzi yaliyo sahihi. Hiyo ni vita ambayo shetani anaishambulia sana, akijaribu kuzuia ili kuhakikisha kwamba hakuna kinachofanya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba tusimame. Naomba tusimame. Kwa leo tumejifunza wazo. Tumejifunza wazo kama nyenzo ya mashambulizi au nyenzo ya kufanikisha. Wazo shetani analitumia kukushambulia. Wazo Mungu analitumia kukufanikisha. Kabla hujatoa maamuzi, lazima uombe Mungu afungue mawazo. Kabla haujatoa maamuzi, lazima uombe Mungu akupe mawazo. Lazima uombe Mungu akupe mawazo. Na katika huduma vile vile lazima usimame wewe mwenyewe. Usimame na kutambua kwamba jukumu la kumtumikia Mungu ni wajibu, wala hautumiki kwa sababu eti kwamba kuna ahadi ya kwamba utabarikiwa. Basi mwenyekiti wetu wa maombi atatuombea neema juu ya Bwana. Atatuombea neema juu ya Bwana. Lakini pia kikubwa zaidi tutambue kwamba kutumika kwa Bwana ni wajibu. Ni wajibu. Kila mmoja lazima utambue ni wajibu. Kwa lazima tupige mlango wa mawazo. Kama kuna wazo linainuka kinyume juu ya kanisa, kama kuna wazo linainuka kinyume juu ya huduma yako, kama kuna wazo linainuka kinyume juu ya familia yako, lazima tulishambulie. Basi mwenyekiti wa maombi na makamu mchungaji kiongozi atatuongoza, tutafanya maombi. Karibu, karibu utupe beat kwa ajili ya kwanza kuabudu. Naomba tu tusogee mbele, tusogee mbele, tusogee tu mbele yote, tusogee mbele. Tusogee mbele. So karibu studio. Kutumika ni wajibu. Kutumika ni wajibu. Kutumika ni wajibu, ni wajibu, yani ni lazima. Unapotumika sio lazima tukushukuru kwa sababu ni wajibu. Sio lazima tukushukuru. Tutashukuru endapo tukijisikia, lakini ni wajibu.